Kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika. Kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika. Kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika. Kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo Sema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika, kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba, atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika, kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba, atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika, kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha nywele, kuunganishwa nywele, kubadilisha umbo, kutia mwanya meno na mambo mengine. Sasa haya wewe ndo uwe ustazi shekhe, lakini umemuoa mjini, umemuoa mwanamke kwa kumuona mjini kwenye maeneo yake. Sasa mtoto bomba, atatulia huyu akifika nyumbani. Ah, huyu si sababu ya ujane tu. Mtume anakwambia chukua mwenye dini kabisa. Sasa huyu si ujane tu, atatulia akifika nyumbani. Utatulia wewe shekhe? Lazima lazima akubadilishe uridhi anavyotaka. Kwa hiyo anasema nipe hela ya saluni, toa. Saluni ina maana gani? Mbona mke wangu mzuri tu hivi ulivyo, mimi mwenyewe nisharidhika, mimi si ndo mume wako? Ambia haiwezekani, hapana. Aende saluni kama wanavyokwenda wengine. Hapana tatizo, mimi nitakusuka mwenyewe najua. Ambia haiwezekani, lazima aende saluni. Hasa hapa matendo yale yasiyotakiwa, wewe unataka kumdhibiti, inashindikana, na kwa sababu ushalewa kwa mapenzi huwezi kumkosa, unasema basi tu, hili sio tatizo, hili moja tu. Hilo shekhe sio moja, mengi yatakuja na yote lazima uyatimize. Kwa wingi haya yanafanyika, kama Mtume alivyosema, Mwenyezi Mungu amemlaani mwenye kuunganisha.